Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo ambaye kwa sasa anaendelea kula bata na kuenjoy maisha akiwa huko Dubenga au Dubai, anakula maisha yake kule freshi, na watu wengi wanasema kwamba yuko kule na Rick Ross, kwa sababu inaonekana kabisa mwamba, inaonekana mwamba fulani hivi hachezi mbali. Tuweza kushawaletea habari ya kwamba tarehe 25 ambayo ni siku ya leo, Rick Ross atakuwa na perform pale, atakuwa na show, vitu kama vile Dubai. Kwa maana yake mpaka sasa hivi yuko Dubai. Kwa kama yuko Dubai, asilimia kama 95 za kukutana na Hamisa Mobetto ipo, na huenda pia Hamisa Mobetto ameenda Dubai kwa sababu ya Rick Ross kaitwa vitu kama vile nini, tutaona kwa sababu unajua superstar kama yule Rick Ross vitu kama vile kama kweli wako wote hawezi kumficha ficha, lazima ataamua kumexpose aweze kuonekana kwamba isee, mimi nipo na Rick Ross, Rich Forever na enjoy maisha. Sasa kuna picha moja ambayo aliweza kuiposti mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana na kusema kwamba you can see why he does the exact want, anasema kwamba you can see why he does exactly what I want, kwamba kama mnavyoona mnaona kabisa huyu mwamba anafanya kitu ambacho ninataka mimi anifanyie. Yaani huyu mshikaji aliye naye anamfanyia vitu ambavyo yani Hamisa mwenyewe anatamani aweze kufanyiwa. Nadhani tuweza kusogezea ujumbe huu, lakini Rich Forever au Rick Ross akaja akacomment hapa na kuweka emoji fulani hivi ya maji, maji, matone ya maji. Rick Ross akaja akacomment Rich Forever, Rick Ross akaja comment kwa Hamisa Mobetto na kuweka emoji ya maji. Akaweka emoji fulani ya maji. Sasa watu wanasema kwamba he, amerudi tena jamani. Kwa hiyo watu hapa ndo wakaanza kuconfirm kwamba huenda kweli inalosema kwamba Hamisa yuko na Rich Forever au Rick Ross Dubai itakuwa na ukweli ndani yake. Baada ya Rick Ross kuja kuandika kuweka comment kwenye afu kuweka emoji fulani za maji, Hamisa Mobetto akaja akaweka emoji ya love afu akamchum. Unajua zile, akaweka emoji ya love afu akamchum. Unaona kabisa ni watu ambao wanaonekana wana ushikaji wa hali ya juu sana, na kama sio ushikaji basi huenda sasa hivi imeshafikia point ya kuwa hata wapenzi, kwa sababu naambiwa tunakumbuka kipindi cha nyuma Rick Ross alisema kwamba anataka kumfanya Hamisa kuwa mkubwa, anataka kuwa mkubwa kutoka hapo alipo kuwa kwenda kwa kuwa na jina ambalo ni kubwa zaidi ya hilo alionalo kwa sasa hivi. Huyo ni Rick Ross au Rich Forever aliweza kusema maneno hayo kipindi cha nyuma alipokuwa anafanya interview na kituo kimoja cha habari hapa Tanzania, akawa ameelezea hilo swala kwamba yes, tuna ukaribu na Hamisa, there is a connection, kwamba kuna connection kati yangu na yeye na anataka mfanye Hamisa kuwa mtu mkubwa sana. Sasa hivi inasemekana wote wako Dubai na Rich Forever au Rick Ross anakuja na comment hapa, anaweka emoji ya maji, drops za maji, lakini Hamisa akaweka emoji ya love afa akamchum. Unaona sasa huenda wapo wote. Sasa kwamba Rich Forever, unasema kwamba du, sema Rich Forever, this girl is really beautiful. Here in Kenya we love her so much, young and intelligent girl. Jamani, tena amekuwa ni Mkenya Hamisa wetu. Eti kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana hapa Kenya. Ana akili pia, ni mrembo pia ana akili sana. Wanasema kwamba anajua kwanza ila kumalizia kuna mshinda. Usikumbuke Rich Forever. We jamaa, usione mtu ukaposti track tu ukajua unakuja juu juu. Yaani wewe unapenda sana mashepu haya. Unasema kwamba kakwambia nani, kakwambia nani Tanasha Hamisa wetu yupo Kenya. Hebu mwache upuuzi. Unasema kwamba Big Richard, Rich Forever. Unasema kwamba we love you so much. Unasema kwamba shame, ulipotelea wapi jamani? Mbona ukutuambia ukapotea jumla. Unasema kwamba nilijua tu hupitwi na jambo. Rich Forever, siku zote wewe hutaki kupitwa na jambo kabisa. Unasema kwamba ni Mtanzania mwenzetu huyo jamani, sio Mkenya. Wakenya wanataka kuanza kujimilikisha paka na Hamisa wetu. Unasema kwamba baby girl. Unasema kwamba leave it, tunakupenda sana Hamisa. Guys, mnateseka mkiwa wapi jamani? Hamisa anaendelea kutuwakilisha vizuri sana, msio na msongo wa mawazo. Wanasema kwamba mbona umefuta Hamisa, mbona umefuta geti hii already? Tuambie ushafika aje akuchukue chakula chake au sio? Kwamba Hamisa alicomment na alisema kwamba nimeshafika hapa jamani, Dubai. Kwa hiyo anasema kwamba uliandika hivyo ili aje akuchukue, sio? Unasema kwamba amemaanisha huko Kenya Wanampenda sana, hajamaanisha kuwa ni wa Kenya bana, wa Tanzania mbona mnakuwa na vitu makasiriko ambayo hayana maana. Wanasema kwamba dia, huelewi comment yangu ama vipi, ama ni kisungu tu ndo kinakusumbua. Okay, wanabishana hawa. Wanasema kwamba Hamisa, dada mpe Big Boss amtegeshe mimba kama vipi, nitumie nauli nije nishike. Ah, jamani. Wanasema kwamba mimba ya tatu hiyo tayari imeenda kutokea kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ameshakutana na Rich Forever. Kwa hiyo mimba ya tatu inaenda kutokea muda sio mrefu. Wanasema kwamba oya, acha mazoea basi. Wanasema kwamba Rich Forever, huyo ni wa kwetu jamani, usimchukulie, usituchukulie mwanamke wetu Hamisa, tunampenda sana hata sisi wa Tanzania. Wanasema kwamba jamani, Hamisa anazidi kuwa wa moto. Zamaradi Mketema akasema kwamba caption zako sasa jamani, ukorofi huo jamani, ukorofi. Hamisa akamwambia kwamba si unanijua lakini dada, si unanijua lakini dada. Unasema kwamba kwa kweli Hamisa sivyo anatuvuruga sana. Rich Forever, endelea, endelea, endelea tu kuenjoy maisha na huyu mdada. Unasema kwamba go for it. Wewe ndo kila kitu kwake sasa hivi. Wanasema kwamba Hamisa sei ana nyota huyu mwanamke. Amebarikiwa. Unajua kuwa karibu na wanaume ambao ni matajiri kama kina Rich Forever, kina RICKROSS, kina Mondi, kina Fred Vunjabei, kuna Majizo. Yaani unakuwa na nyota fulani hivi. Ndio maana wanasema Hamisa mwenyewe yuko proud, anasema kwamba wanawake wengine wanamuoneaga wivu sometimes kwa sababu ya kadhaa na watu ambao wanajielewa, wana uwezo kipesa, vitu kama vile, wako vizuri kiuchumi. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa wanamuonea wivu. Fred Vunjabei pia ilikuwa inasemekana mara ana mimba ya Hamisa na mimba Fred Vunjabei mara imetoka, vitu kama vile. Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye anapata nyota kupata wanawake ambao wanaume ambao wanakuwa wanajiweza kiuchumi, wako vizuri sana. Wanasema kwamba Hamisa wewe endelea kuwakimbiza na kutuhakikisha vizuri Tanzania yetu. Sema Hamisa katika ubora wake anaendelea kutunyosha, haters wote mtalia na kusaga meno. Kwamba haters wote ambao mnamchukia Hamisa mtalia na kusaga meno, yeye anaendelea kubaki kwenye reli, kwenye mainstream. Huyo alikuwa ni Rich Forever, baada ya kuwa amekuja comment kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu inasemekana siku ya leo Rich Forever mwenyewe atakuwa na show yake huko Dubai na Hamisa huko Dubai. Kwa hiyo watu hawataki kuuliza mara mbili mbili. Nadhani wameshaonana, wameshakutana na sasa hivi mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Sisi hatutaki kuongea sana tukaonekana ni waongeaji sana. Acha tukuachie na wewe uwanja kwa comment yako hapo na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unafanya nini? Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe pale, baadaye itatokea alama ya kengele pia unaigusa mara moja kuhakikisha na umetani on notification. Kwa sisi tunapokupostia tunakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hiyo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.